Dhamira yetu nyingine ni kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Kwa nini tumewekeza nguvu? Kwa sababu kwa muda mrefu timu yetu haijashinda taji kubwa. Sasa tayari watu wetu wana unyonge, tayari watu wetu wana simanzi. Kwa hiyo ukikosa hili Kombe la Mapinduzi, yani kuna mtu atasononeka tu, yani haya ni Simba bwana mbovu, Simba Simba Simba. Sasa ili kuepusha kuwapa watu sababu za kusononeka, inatulazimu kuwapatia Kombe la Mapinduzi.
Ahmed Ally, mechi imemalizika. Kwanza kabisa una lipi la kuzungumza, kwa maana kwamba mmecheza na Singida Fountain Gate, mechi ilikuwa inaonekana ni ina ugumu wa aina yake, lakini mwisho wa siku mmefanikiwa kupata pointi tatu muhimu.
Ya, ni kweli mara zote Simba dhidi ya Singida huwa ni mechi ngumu sana. Na Singida wamejitengenezea mazingira fulani ya kutokubali kufungwa na Simba, japo tunawafunga kwa sababu ndani ya msimu huu mmoja tumeshamfunga Singida mara tatu. Tumemfunga kwenye ngao ya jamii, tumemfunga nyumbani kwao na leo tunamfunga visiwani Zanzibar. Lakini ushindi wote huo mitatu haujawahi kuwa ushindi mwepesi. Lazima tutoe jasho kweli kweli. Lazima wachezaji wetu wacheze zaidi ya wanavyochezaga ili kupata ushindi mbele ya Singida. Of course, Singida Fountain Gate ni timu ndogo sana, ni timu changa kweli kweli, yani ni katoto kajuzi in terms of kuanzishwa kwake. Lakini aina ya wachezaji waliokuwepo ndani ya Singida ni wachezaji ambao wanaifanya timu hiyo inakuwa kubwa, kwa sababu wana wachezaji wakubwa ambao wameshacheza timu kubwa, wamecheza mashindano makubwa. Ndani ya Singida Fountain Gate kuna Champions League material, kuna Confederation material, kuna wachezaji ambao wameshachukua ubingwa katika ligi mbalimbali. Kwa hiyo kucheza nao maana yake ni kwamba unacheza na watu wakubwa wenzio, na ndio maana mechi inakuwa ngumu. Na sisi tunafurahi kukutana na aina ya mechi kama hizi kwa sababu tunahitaji kuwarejesha wachezaji wetu katika ubora wao. Kama watapata mechi fulani nyepesi nyepesi hizi, hatutaweza kutimiza malengo. Na hapa tunawashukuru sana Kamati ya Mapinduzi. Aina ya kundi ambalo wametuwekea linatupa mechi zenye ushindani halisi. Watazame JKU, watazame Singida Fountain Gate, mechi yetu ya mwisho dhidi ya APR, tayari unaona kabisa kuna kitu tunakipata kutoka kwenye Kombe la Mapinduzi. Wachezaji wetu wengi bado hawajajipata. Mtazame mtu kama Jose Luis Miquissone anahitaji game time zaidi. Mtazame mtu kama Moses Phiri anahitaji muda zaidi. Lakini tuna watoto wetu wale wakina Mohamed Musa, wakina Duchu, wakina Mwenda, wakina Kennedy wanahitaji kupata muda wa kucheza, na sio tu kucheza cheza, kucheza mechi ngumu. Kwa mechi kama hizi zinatupa kile kitu ambacho tumekifuata huku Mapinduzi. Lakini ukiachilia mbali mazoezi ambayo tunapata, dhamira yetu nyingine ni kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Kwa nini tumewekeza nguvu? Kwa sababu kwa muda mrefu timu yetu haijashinda taji kubwa. Sasa tayari watu wetu wana unyonge, tayari watu wetu wana simanzi. Kwa hiyo ukikosa hili Kombe la Mapinduzi, yani kuna mtu atasononeka tu, yani haya ni Simba bwana mbovu, Simba Simba Simba. Sasa ili kuepusha kuwapa watu sababu za kusononeka, inatulazimu kuwapatia Kombe la Mapinduzi. Hawatafurahi mpaka mwisho, lakini itawaondoshea masononeko. Ndio maana tumewekeza nguvu sana. Wachezaji wote ambao tumewasajili Simba Sports Club wote wako hapa wanapambana. Lakini kama haitoshi, hii leo tumempokea Aubin Kramo baada ya kufanyiwa upasuaji kwa muda na akakaa nje kwa muda wa miezi miwili. Rasmi hii leo amerejea Tanzania na jioni amekuja hapa visiwani Zanzibar. Sasa baada ya kutua atakutana na jopo la madaktari, watamwangalia kwa maana ya kumexamine, alafu jopo la madaktari watawapa pendekezo walimu benchi la ufundi, kwa maana huyu mchezaji tayari ameshapona kwa 100% anaweza kuitumikia Simba ama anahitaji muda kidogo wa kuendelea kurecover. Kumbuka amefanyiwa upasuaji mkubwa, kwa hiyo anahitaji kupona kwa 100%. Usije ukaharakisha kumrejesha akaumia.
Badala yake ni bora ukampa muda akakaa sawa sawa. Kwa hiyo wana Simba wawe watulivu, baada ya muda mfupi tutawajulisha kuhusiana na hali ya Aubin Kramo.
Kuna tukio ambalo limejitokeza uwanjani la goalkeeper Ali Salim kumsukuma Che Malone mara baada ya kuona makosa ya hapa na pale. Sawa, goalkeeper anaweza kufanya hivyo, lakini hiki kama uongozi mnaweza mkatoa neno lolote, kwa sababu tumeona pia mitandaoni huko watu wakianza kulizungumzia.
Kwanza ni kawaida kwenye mechi wachezaji kukaripiana, hasa pale ambapo unahisi huyu mwenzangu hajafanya sawa sawa, na ile ni katika kukumbushana, haina maana kwamba kuna ugomvi, kwa sababu baada ya pale Che Malone hakufanya tena tukio kama lile na Ali Salim hakufanya tena tukio kama lile. Nani kafanya uzembe inabaki kuwa ni jukumu la mwalimu, lakini Ali Salim ametafsiri kwamba Che Malone kuna makosa kayafanya, akaenda kumkaripia, na golikipa ndio mtu wa mwisho ambaye anauona uwanja mzima, kwa hiyo ana mamlaka ya kufoka ili mambo yaende sawa sawa, lakini hakuna tofauti, hakuna ugomvi baina yao, ni katika hali ya kukumbushana. Hasa kwenye mpira damu ikishachemka na pressure ikiwa kubwa, hauwezi kuanza kumwambia we Che Malone usifanye hivyo, Che Malone kaba vizuri. Hakuna huo, ni kukoromeana. Kwa hiyo pale alichokifanya, na mimi binafsi nimefurahi sababu ukiangalia status wise Ali ni mdogo, Che Malone ni mkubwa, lakini ana uwezo wa kumkoromea Che Malone. Manake Ali sasa ana confidence na anajiamini kupitiliza, ana uwezo wa unajua hutakiwi kuwa na kipa dhaifu dhaifu, lazima kipa afoke, kipa aongee. Na Che Malone vile vile nimempenda, alikuwa mtulivu, haijalishi nani mwenye makosa, lakini akatulia, akamsikiliza Ali anasemaje.
Na baadaye wakaendelea kuzungumza.
Baada hapo tukaendelea na mali.
Sawa, malizia na Simba Queens.
Simba Queens wametufurahisha jana kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga Princess. Kusema kweli kama Simba tumefurahi na ushindi ule, na unakuwa ni ushindi wa tatu mfululizo tangu kuanza kwa ligi ya wanawake. Lakini tuliwaambia Simba Queens, tunapokwenda kucheza na Yanga Princess, msijipe pressure ya kwamba mnacheza na wapinzani. Sisi Yanga Princess si wapinzani wetu wakubwa kwenye ligi ya wanawake. Mpinzani wetu namba moja kwenye ligi ya wanawake ni JKT Queens. Kwa sababu tukijipa Yanga kama mpinzani wetu, tukaenda kutoka naye sare ama tukakubali kufungwa, Yanga atafungwa tu na JKT. Sasa kwa nini huyu ambaye JKT ananufaika naye sisi tusinufaike naye? Kwa hapa sasa ngoma imeshakaa sawa, sisi tumemnyoa Yanga Princess na JKT hata akimnyoa tunakaa tuko sawa sawa. Sisi na JKT ndio tutaamua tugawane vipi urithi. Kwa hiyo tunashukuru walituelewa, wamepambana. Simba Queens tumewagonga goli tatu safi kabisa, na mwaka huu tunahitaji kurejesha heshima ya Simba Queens. Simba Queens anahitaji. Umechoka kunihoji?
No, endelea, endelea, endelea.
Niendelee? Tuendelee.
Unasubiriwa kule.
Hichi kipindi ni chetu, Sports HQ.
Sawa, asante sana Ahmed Ally.
Wewe ndo mbaya.
Asante.
Unasubiriwa kule.
Vijana wenzetu waandishi wanakusubiri.